Klabu ya Singida Black Stars imefanikiwa kumsajili aliyekuwa kiungo wa zamani wa klabu ya Yanga, lakini pia raia wa Uganda ambaye pia alikuwa ni mchezaji pia wa timu ya taifa wa Uganda, ambaye si mwingine bali ni mchezaji Khalid Aucho. Na Aucho amejiunga na timu hiyo kwa lengo la kwenda kuongeza nguvu zaidi, kulingana na kwamba katika misimu ambayo inakuja ya kimataifa timu ya Singida Black Stars itakuwepo ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki mashindano hayo. Kwa hiyo Aucho ameongezwa pale kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu, lakini hawa Singida Black Stars hawajaishia hapo tu, wameendelea pia kufanya biashara nzuri ya kuweza kununua wachezaji wengine akiwepo mchezaji wa Yanga Nickson Kibabage ambaye pia naye ameweza kujiunga na miamba hawa kutoka katika mkoa wa Singida, ambaye naye pia ameweza kujiunga na timu hiyo, na yeye inatajwa kuwa usajili wake umeweza kushinikizwa zaidi na kocha wa sasa wa Singida Black Star ambaye ni Master Gamondi ambaye ameweza kumsajili mchezaji huyu, na pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa na timu hiyo ni Chama, lakini bado haijawa confirmed ama haijathibitishwa moja kwa moja, ila anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao klabu hiyo imeweza kuwasajili. Na kama nilivyosema hapo awali, dhumuni la Singida Black Stars inasema kuwa sasa hivi inalenga kusajili wachezaji wenye uzoefu mkubwa zaidi wa mashindano ya kimataifa ili waweze kufanya vizuri katika mashindano hayo. Ndio maana utaona kuna wachezaji kama Nickson Kibabage ambaye amecheza katika level ya ushindani mkubwa zaidi katika mashindano ya kimataifa akiwa na Yanga. Kuna mchezaji Clatous Chota Chama, lakini pia kuna mchezaji Khalid Aucho ambaye pia naye amecheza mashindano hayo akiwa katika klabu ya Yanga, Simba, lakini pia Power Dynamo ya kule Zambia. Ndio maana timu hii inataka kusajili wachezaji hawa licha ya kuwa umri umesogea, lakini wao wanaamini bado wana kitu kikubwa cha kuweza kufanya ukilinganisha na kwamba timu yao haina presha kubwa ukilinganisha na zile timu za Kariakoo. Kwa hiyo kwa upande wao wanaona kwamba usajili wa wachezaji hao utakuja kuongeza kitu kikubwa na huenda tukaweza kuwaona wakishindana katika ushindani wa ngazi ya juu zaidi kuliko vile ambavyo tulizoea kuwaona katika misimu ambayo imeweza kupita.